Na karibu mwanamichezo Afrika Mashariki na Kati, tupo katika viunga vya kaburi moja kuweza kuzungumza yale ya kimichezo zaidi, nikiwa na Uchebe Yanga. Bana Uchebe, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kama unavyoniona. Wanasema jogoo wa shamba wiki mjini.
Hiyo ina maana gani?
Ila mimi ndio jogoo wa shamba na ninawika mjini, Uchebe Yanga. Hakuna ambaye anaweza kanitikisa. Umenielewa? Of course nimependa, ni muda mrefu nilikuwa nimeadimika kwenye swala la michezo. Leo nimerejea tena kuwa na nyie. Tunataka tuzungumze mawili matatu ambayo yapo hoti kwa ajili ya michezo. Niambie bwana, tuanze na lipi tumalize na lipi?
Bana, hatimaye Simba amefuzu kwenda nusu fainali CRDB Federation Cup sambamba na klabu ya Young Africans ambayo zinaenda kupepetana, huyu dhidi ya Azam, huku Simba akicheza dhidi ya Coastal Union Mango Shwagosi Okaya Agoso Ndima kutokea barabara 11 mkoani Tanga.
Of course tumeona kuna mmoja amecheza mechi, kuna mmoja amecheza ndondo.
Kuna mmoja
kacheza mechi, mmoja amecheza ndondo. Umenielewa? Leo unavyozungumza Yanga mpaka anafika nusu fainali, mechi zake zote zilikuwa za kibabe. Ametoa, amepangua wanajeshi mtupu. Kapangua wanajeshi mtupu. Kuna mwingine amecheza ndondo. Sasa ogopa sana aliyepambana na wanajeshi, vita nzito, vita ya Irani, umenielewa, na Marekani, sio? Halafu wewe unakuja kuleta vita ya Tanzania na Uganda. Vifaa vinafanana? Vinafanana. Wale walikuwa wanatuma makombola. Leo Yanga amecheza na TMA ya Arusha, timu ya wanajeshi. Kacheza na JKT. Ile timu ya kwanza ilikuwa inaitwa sio nini? Polisi Tanzania. Timu ngapi za wanajeshi? Simba amekutana nayo hata moja. Simba amekutana nayo hata moja. Ili kombe niwaambie uwazi kwamba tukiangalia Yanga anaenda kucheza na Azam. Azam tunamheshimu, timu kubwa, timu yenye upinzani. Tukiangalia kwenye ligi raundi ya kwanza tumetoa naye sare. Kwa hiyo tunaenda kutegemea upinzani mwingine, dabi nyingine. Maana sasa hivi tunavyozungumza Yanga na dabi hizi, Yanga na dabi hizi FA pamoja na nini? Na ligi kuu.
Bwana mtachomoka hapo.
Baba, Yanga hii inacheza kwa mikakati. Yanga hii inacheza kwa mipango. Yanga inapoendea kitu fulani lazima iweke mipango thabiti. Leo hii tunavyozungumza ndio timu pekee Afrika nzima, timu pekee inayokuwa ndani ya miezi miwili au mitatu imecheza si chini ya dabi 6.
Hiyo Yanga.
Wewe uogopi? Wewe uogopi? Ndani ya miezi miwili au mitatu inakuwa imecheza dabi 6. Inaenda kumaliza dabi 6. Na katika hizo dabi zote nawaambia Yanga ipoteze. Wewe unaonaje?
Bana
wewe hata kama wewe mwenyewe, ngoja nikwambie. Leo hii kama Yanga amecheza na hivi vigingi vyote, huoni Yanga anakuwa bingwa? Yanga hawezi kuwa bingwa. Tumecheza na timu bora, timu zenye ushindani, timu ambazo zinakupa tense ambayo inatakiwa katika game. Leo unaenda kuzungumza namna Yanga kuwa bingwa, unakuwa na mashaka gani? Kwa nini upate wasiwasi? Direct hapo mpaka sasa hivi kombe la CRDB bingwa ni Yanga. Umenielewa?
CRDB
bingwa ni Yanga. Si ndio bingwa mtetezi? Mpaka leo tunazungumza misimu mitatu sijui minne, Yanga hajapoteza kwenye kombe la CRDB. Uongo kweli? Leo hii anaenda kutetea ubingwa kwa mara ya 5.
Anaenda kutetea
ubingwa wa CRDB kwa mara ya 5. Na hakuna wa kumzuia.
Utachomoka mbele ya Ibenge.
Ibenge ni nani mbele ya Yanga? Ibenge aliyefungwa goli 4 na TRA. Anakuja TRA na Simba anafungwa goli 4. Alafu lete upinzani mbele ya Yanga.
Hiyo pengine inaleta tafsiri gani?
Yuko Morini pale. Yuko Morini. Morini mmoja tu. Sana, Morini mmoja sana na makocha wote wa Tanzania hii.
Unasemaje Uchebe Yanga?
Nasema Mori ni mmoja aliyopo Yanga, anayefundisha Yanga. Ni sana makocha wote waliopo ligi kuu hapa.
Hiyo ina maana gani?
Wajikusanye wote, saga weka kwenye kinu kimoja, sijui kwenye blender, ukipata ule nani yale maji yake yale. Umenielewa? Au ulichokuwa umekisaga kile kama ni unga au maji, ndo Mori ni mmoja.
Bwana Mori anapepewa sana. Pengine Pedro mlipotea njia.
Hatukupotea njia, ni mifumo tu ya kwake.
Aliyokuja kuipandikiza hapa, ndio maana ndio kocha pekee aliyemaliza amefukuzwa huko akiwa hajafungwa. Ndio kocha pekee mpaka mataifa ameshangaa. Yanga mbona mna ujasiri sana? Mnamfukuza kocha ambaye hajafungwa. Kwa ni vitu tu kwamba bado havikukaa sawa na sisi. Umenielewa? Na siku zote kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
Kocha anaajiriwa
Ili afukuzwe. Ndio mwajiriwa pekee duniani ambaye kibarua chake hana uhakika nacho ni kocha. Unaweza ukafanya vizuri, kuna siku ukakosea hapo hapo. Au kadai maslahi mkashindana hapo hapo. Umenielewa? Huwa asubiri mkataba ufanyaje? Ufike mwisho.
Bana Uchebe, tukishikilia hapo hapo mnamo siku za hivi nyuma zimepita kama siku tatu hivi nyuma, kulikuwa na hafla ya utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tajiri alisema ujenzi uanze, yani baada ya pale tu kesho ujenzi uanze. Leo umepita Jangwani?
Ya, sijapita, nisiseme vitu ambavyo sijafanyia nani. Sijapita. Kwanza nilikuwa safarini na hivi ndio nimerejea Dar es Salaam kwenye jiji la joto, kwenye jiji la raha, kwenye jiji ambalo linahitaji kuwa mpambanaji. Umenielewa? Mimi namwamini GSM. GSM mimi namwamini. Kwa nini namwamini GSM? Kuna vitu ambavyo amevifanya ndani ya Yanga na tumeona faida yake. Umenielewa? GSM akikwambia Yanga bingwa lazima iwe bingwa. Leo GSM amesema lazima uwanja ujengwe na mkataba mmoja tuliokubaliana ni 50 kwa 50. Umenielewa? Maana tayari Yanga inakwambia imetoa ardhi. GSM anatakiwa ajenge nini? Uwanja. Wana Yanga kwa mara ya kwanza tunaenda kutimiza ndoto yetu chini ya GSM. Yanga tunaenda kumiliki uwanja wetu. Ameshakwambia miezi 18 mpaka 24 uwanja tunakufanyaje? Mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili Yanga inamiliki uwanja. Kuna watu toka ameambiwa atakuwa na viwanja mpaka leo bado wanamiliki kichuguu.
Wagani
Wanafahamika. Umenielewa? Wanamiliki hata friend match hawajaicheza pale, hata friend match. Unaita hata uwanja wa mazoezi wanao. Uwanja wa mazoezi hata friend match unacheza. Kama hujawahi cheza hata friend match unasemaje una uwanja? Kila ni kichuguu, pana mchwa tu pale. Umenielewa? Leo hii tumeita mashabiki dabi. Mnakumbuka imechezwa wapi? Kwa nini hatukwenda pale kwenye kichuguu chao? Maka hauna kigezo. Leo sisi mashabiki dabi tulikuwa tunatafuta viwanja vya kwenda kucheza ile mechi. Tulienda hadi Mwembe Yanga pale. Mwembe Yanga pale tulienda kutafuta namna ya kucheza nini? Mashabiki dabi. Kwa nini hatukuweka option ya kwamba mbona hawa wenzetu wanao uwanja tukachezee pale? Maka hauna vigezo hata friend match. Leo hii Yanga ndani ya mwaka moja na miezi 6, miezi 18 tunakuwa tunazungumza nini? Uwanja. Wakitaka friend match tunapiga Jangwani. Wakiona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa umejaa, una matumizi mengi, tunawaambia hata tamasha lao fanyieni Jangwani. Tunakodisha. Kwani shida iko wapi? Yanga mara ngapi tumefadhili kwenye hii nchi? Tumetoa misaada mara ngapi? Simba mwenyewe tulishamnusuru kushuka daraja. Tutashindwaje kumpa Jangwani akapiga tamasha lao? Tutakuwa tuna chuki nao?
Bana Uchebe, pengine kwa kumalizia bana, kipimo cha mabeki Ramadhani Salum Chobwedo bana, siku ya jana hakupata kuonekana kabisa akifurukuta pale.
Ile ilikuwa ni mechi ya Dula na Abdalla. Tulisema mapema, mechi kama au mchezo ambao unaweza ukaleta ushawishi watu wakaufuatilia ni Yanga na JKT. JKT ni timu bora na Yanga, mimi nasema hivi, namshukuru sana aliyeshauri dabi yetu ya Simba na Yanga ichezwe Isamuhyo. Huyo anatakiwa apongezwe. Apongezwe aliyetushauri dabi ikachezwe Isamuhyo. Yule wana Yanga tumtafute, tumpe chochote, tumuokoteshe. Ndio akafungua sisi kwanza kufunga kupata magoli pale Isamuhyo. Sisi Isamuhyo siku zote ilikuwa inatushinda. Tulikuwa hatujawahi pata goli Isamuhyo. Kuanzia dabi tumepata goli 2. Tumekuja na JKT tumepata goli ngapi? Huoni funguo yetu ilikuwa nayo kwenye dabi. Dabi ndio imefungua sisi Yanga kupata magoli pale Isamuhyo. Kwa aliyeshauri dabi ichezwe Isamuhyo, wana Yanga tumtafuta tumuokoteshe.
Yule ndio akatupa ufunguo wa kupata magoli Meja Isamuhyo. Umenielewa? Ndio maana ni moja ya game ilikuwa ni nzuri, mechi ambayo ilikuwa ina ushindani mzuri. Wenzetu wamekimbia pale, wamerudi KMC. Isamuhyo imefanyaje? Imewashinda, sio? Lakini sisi tukawafuata JKT, mafande waliokamilika, wanaojua kuzalisha uchumi wa nchi hii, wanaosababisha uchumi wa nchi hii ukue ni JKT. Uongo kweli? Umenielewa? Leo tunavyozungumza uchumi wa taifa letu tunamzungumzia pia JKT, jeshi la kujenga taifa. Tumeenda kukutana naye pale, tumepalanguana, tumepata goli mbili. Wao unavyozungumza Chobwedo akina Mnyogode.
Mnyogode. Hiyo ina maana gani mnyogode?
Sio wale wanaopiga hivi bwana, sio walikuwa wamekuja wamelewa na wao. Wampiga kamnyogode wanacheza na Simba. Uwanja wenyewe huu hapa KMC. Mwisho wa siku matokeo hiyo. Dula na Abdalla tuliwaambia mapema hamna mechi. Niambieni Simba na TRA lini kawa mechi ngumu?
Toa 0-0 bwana.
Wapi? Wapi?
Haukumbuki ile?
Wewe ile ya Arusha ile sio mechi na wewe. Mechi ya kwanza ilitakiwa ichezwe pale, sio walifungulia mabomba maji. Uwanja ukajaa maji.
Nani alifungulia?
Watu wa Simba wakadiscuss na TRA wakaingiza hasara mashabiki walioenda pale.
Pengine walijivunja.
Walijivunja ndio baada ya kuona tayari kuna hali ngumu. Kwa wanatengenezaga mazingira, wakaja hapa kalambwa tatu, uongo kweli? Wakaenda kula anajifanya anatubumba na sale. Umenielewa? Tulijua ni mpango mkakati. Mechi kama kweli kina Chobwedo tunawaona muda mwingine anacheza mpaka vipala tunasahau kwamba hii ni sola au kipala. Lakini jana umemwona hao anaweza tu kucheza mchana. Usiku
Au TRA walijivunja.
Ngoja nakuuliza swali moja. Chobwedo anavyokuwa Arusha na Dar es Salaam ni tofauti. Tumezoea labda yeye Chobwedo kuonekana kwake mpaka jua liwake. Ila ikiwa mwanga wa taa Chobwedo haonekani. Anapoteana labda. Atuambie, kwa sababu watu wote tulikuwa tunajua kama Chobwedo anawaka kwenye jua namna hii. Je, tukienda kwenye mwanga wa taa za umeme, si tulikuwa tunajua anawaka zaidi? Kumbe ndo anazima kabisa. Beti haijichaji. Sola haifanyi kazi. Kwa hiyo Chobwedo hajuani tu.
Bada Uchebe, nikutakia wakati mwema.
Mimi nashukuru sana, nishukuru sana, ila tuendelee kufuatia mchezo wa nusu fainali, mchezo bora Yanga na Azam. Ila Coastal na nani? Na Simba hamna mechi pa. Mimi nawaambieni hamna. Na mimi nikizungumzaga mnaonaga kama masiala. Ndio kuja kutuambia. Nashukuru sana.